Mipedo, sijui pasipoti, vile sijui nini zote na banida, yani umeona sasa kama ndo picha yake, si unaona hivi?
Ehe. Ehe. Namba ya NIDA. Ehe. Ehe. Ehe.
Hii si ndo chupa.
Hapo hapo unanifundisha sasa kuloga.
Sasa vitu vidogo wewe kesho tu na kesho natangaza ndoa.
Aha. Na ninavyotaka ndoa.
Umeona hii? Mapema sana.
Mhm.
Hii si ndo picha unaitia hapo unasema yani wewe umeisha.
Mhm. We. Nanuia sasa maneno yangu.
Unaomba wewe umeisha.
Ehe.
Ukiingia umeisha. Wewe utaosha vyombo, utaniogesha wewe, utadeki mablandi yote.
Ehe. Utadeki wewe.
Ukifika kwa ukikutana na kiongozi yote serikali unasema mke wangu ni pipipi.
Mshahara wako wote utanipa mimi.
Keke, umeona kama hivi.
Hi? Ehe.
Afu ile unakuwa ukiona siku anaanza kushtukia unalitikisa tikisa hivi.
Ehe. Natikisa tikisa. Sasa inabidi niwe naweka wapi sasa ili asione?
Au unalificha. Yaani mpaka siku kiachika ndo linaonekana.
Hata chini ya kitanda. Ehe. Ah ah. Na bahati mbaya. Ha ha ha.
Jungo bwana, Jungo Grafa usemi.
Jamani, mbona una tabia mbaya? Watu tumezubaa tujui.
Jungo Grafa Jungo Grafa bwana.
Usifanye hivyo basi siku nyingine.
Inabidi uwe unasema ndugu yangu bwana. Sasa hivi umu atatuelewaje kama tunafundishana hivi vitu?
Kweli kabisa. Eti watajua labda tunaloga na sisi.
Kama sisi tunafanya mambo yetu.
Eti.
Bwana, karibu sana kwenye Gossip Table.
Ndio ndio.
Karibu sana mfuatiliaji wa 69 Media. Of course hii hapa ni The Gossip Table.
Yeah.
Karibu sana to Gossip kwa pamoja.
Mhm.
Mimi naitwa Ali Adabu 13.
The only one pipipi.
Yeah, sasa swala ambalo limetuweka mezani siku ya leo ni lile lile ambalo linaendelea kutrend.
Mm. Ndio. Ambalo bado halijavuja. Bado halijachacha.
Hey, hatari.
Ndo kama ndo jipya sasa, yani ndo kama limeibuka leo, kumbe limeibuka jana jamani.
Ndio kwanza, ndio kwanza.
Mambo ni mengi hapa mjini jamani.
Yaani kila nikifikiria kuhusu vipedo, jamani, nida zile.
Ah. Passport.
Passport zidi kuchanganyikiwa.
Kumbe mimi kitu ambacho nilicho kigundua kwamba kumbe ukienda kwa mtu mwingine unaweza ukawa una namba ya NIDA. Kama hivi vivi namba ya NIDA sina. Kwa hiyo inabidi nimtafute mtu.
Unasubiri nini sasa una namba ya NIDA?
Namtafuta sasa mtu ambaye ataniwezesha mimi nipate namba ya NIDA na passport.
Kwa anafuta mtu ambaye anakupatia hivyo vitu. Kuna vitu vingine 300,000, 400,000 jamani kweli.
Ehe. Ah ah.
Hii ni kweli kwamba mtu anakuja hata passport alikuwa hana?
Ndio, hata namba ya NIDA ni yeye, hata taifa ilikuwa haimjui yani.
Jamani. Yaani kaenda kama demo, kaenda kwa mwanaume kama demo, yani kama mfano, example unapewa hapo ndio umeenda hiyo.
Hapana jamani, ah ah.
Sasa jana kupitia ukurasa mbalimbali za Instagram huko, bwana kaongea baada safari kaongea baada ya kuwa ameongea yale ambayo alisema na watu wakabishana nayo.
Ndio kama kawaida. Mm. Tena sio kalopoka kaongea. Ndio.
Safari hii kaongea
Ehe. Mhm.
vizuri.
Kaongeaje?
Kaongea yote. Kwani si ndo alisemaga bwana yule alichelewa kurudi, alikaa sehemu fulani, baada kabla ya Ramadhani ndo akarudi nyumbani kwake, ila alifungiwa baadhi na mtu fulani.
Kamaliza. Ehe. Eh. Eh. Ndio. Eh. Ndio. Na mtu fulani watu wakabisha.
Watu wakasema bwana mtu fulani aloimba singeli pita huku, na sasa hivi katoa ngoma nyingine Uswahilini.
Eh. Mm. Arudi Uswahilini.
Watu na maneno.
Bwana
Mna maneno je watu nye.
Kwamba uzungu hauwezi, arudi Uswahilini.
Arudi Uswahilini.
Eh.
Sasa bwana, jana Maimartha amezungumza na sisi tukasema alichokisema lazima sisi tukidiskasi kwanza kidogo.
Ehe. Mm. Mm. Eh. Tuangalie kweli kuna evidence humo ndani.
Tuone ni kweli. Kwa sababu na sisi pia tunachuja, tunaangalia kama kuna sehemu kuna chuya, mchele au kai, tunavitoa, tunavitenganisha.
Eh. Eh. Lazima. Utakulaje ubwabwa na soya? Haiwezekaniki.
Unaanzaje kwa mfano?
Ndio.
Akasema bwana, uhalisia ni kwamba Haji Manara ndio ameachwa na nani?
Mm. Ndio. Eh. Na Zaiylissa.
Na Zaiylissa.
Ah, mzungu ana matatizo jamani. Kila mtu anamwacha yeye jamani.
Yaani Haji yeye ndio kaachwa.
Kaachwa. Sio yeye kaacha. Ah ah.
Ameachwa. Na tulisema jana masuala mazima ya furaha, mtu unamuona furaha na wewe unatembea na mwanaume wako ufurahi tangu lini?
Eti. Nani kasema?
Yaani ukitembea na mtu sharti ucheke.
Ujiamini, ujivunie kuwa na huyo mtu.
Yaani mpenzi wako unatembea naye muda wote umenuna sura.
Tumenuna.
Kwa nini ukunje sura na mpenzi wako?
Kwanza unajua ukiwa una pretend maisha, hata ukiwa unatabasamu, uwezi yani ile ukatabasamu ile nusu saa. Wewe sekunde moja tu tayari.
Kidogo nacheka.
Eh.
Baby nikuletee nini?
Mm.
Nini?
Eh.
So muda mwingi mnacheka. Muda mwingi unacheka na furahi muda wote.
Una fulani.
Unajua kwa sababu gani?
Mhm.
Wewe hujui ujiongeze vitu vizuri na vipata kwa wakati.
Unapewa vitu adimu. Au na wewe umeweka kwenye chupa.
Hamna. We. Kama anafanya michezo aache.
Utajua adabu kama umeweka kwenye chupa, si mpaka
Kwamba anantikisa hivi nachanganyikiwa.
akiona tu kwambia Adabu narudi tena kwenye mstari.
Uwe naingia mifukoni. Baby una passport?
Aya. Aya.
Una?
Una.
Haya, hii hapa. Mapema sana.
Umesuka baby, nywele zimechakachaka, unatoa ile lako.
Umesuka.
Ya asili ile kabisa ulikuwa unaiweka mwenyewe na malengo unampa.
Unampa.
Yaani kila akifanya tu adabu unatetemeka.
Hiyo ndo mbaya. Hiyo ndio mbaya. Sasa sababu ya kusema Haji Manara ndio ameachwa na Zaiylissa, ndio tunarudi pale ambapo tulisema.
Ndio.
Kuna interview jana tulifanya na dada mmoja hivi, anaitwa Samrati Zahara pale kwenye kituo kimoja cha redio, akasema kwamba Zaiylissa hana ukomavu wa akili.
Ndio.
Ukomavu wa akili kivipi?
Sio kwamba hana akili jamani, ukomavu.
Ukomavu wa akili, akili anayo, ila ukomavu wa akili ndio hana.
Kwamba akili anayo, ila ukomavu.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu mwanamke mpaka unakubali kuolewa na mwanaume, maana yake wewe tayari umeridhia 100%.
Umeshamchunguza.
Umeridhia bana, mimi ananioa huyu mtu, nimemchunguza iko vizuri.
Ndio. Umejua madhaifu yake, ukajua kwamba nitayaendo.
Umekaa na mtu muda mrefu sana mpaka mkatimiza anniversary yenu, mkafanya pale sherehe, mmetimiza sijui nini ya kwenye ndoa, watu wanafurahia, mnacheka, mnafurahi.
Ndio. Sasa. Ndio. Ndio.
Halafu mnakuja kuachana, unaenda ku mwanaume ambaye inasadikika talaka tatu hazitoki moja kwa moja, najua eh?
Ndio.
Ya wanasema talaka huenda ikatoka moja, halafu inatoka ya pili and then inatoka ya tatu.
Alafu ya tatu.
Inavyosemekana ni hivyo. Sasa kama ni hivyo, kama wamekorofishana kwa staili hiyo hapo, ilikuwa sisi ni binadamu unajua.
Ndio. Ndio.
Haikuwa ina haja yeye kwenda mtandaoni kuandika jogoo hapandi mtungi. Kwa hakuna haja kwa sababu unavyoandika vile tayari yeye anamdhalilisha yule mwanaume wake. Sasa ndo tunaanza kujiuliza, kwa hiyo siku zote alizokuwa anakaa ndani, yeye alikuwa haja zake anatimiziwa na nani?
Kabisa. Kabisa. Mimi kwa mimi ninavyoona, ukisema hivi kwamba haja zake alikuwa anatimiziwa na nani, basi ndo maana alikuwa wiki nzima haonekaniki nyumbani.
Kwamba alikuwa anaenda kwa mtu mwingine, huyo mtu ndo anaenda
Sasa wewe wiki nzima huonekaniki kwa mme wako, mke wa mtu, wiki nzima huonekaniki.
Haupo, unaenda wapi?
Chakula kipo, usafiri upo, raha zote zipo, unaenda nje kutafuta nini? Ndio tujiulize hapo.
Ndio tujiulize.
Kwa hiyo hapo kwamba kipindi kile tulikuwa hatujui. Wiki nzima alikuwa nyumbani hayupo.
Alienda wapi?
Alikuwa nje. Ameenda kufanya nini?
Na kwa nani?
Na kwa nani? Kwa hiyo ina maana hapa ndo tunapata majibu.
Majibu.
Kwamba nje hakwenda kupiga story, hakwenda sijui kwa shoga yake kusuka, lakini alienda
Na kingine, pipipi inaonekana
ndio.
huyu binti hakumpenda mwanaume inavyoonekana.
Na ndio.
Hakumpenda mwanaume, ila alipenda.
Ila alipenda chenga zake.
Sasa nini na kitu hapa nakuonyesha tu wewe, kwa sababu sisi tunateta na kitu.
Sio kila kitu mjue.
Usiseme. Umeona? Umeona lakini pipipi? Tutahadisia baadaye kitu tunakio, lakini
Hata mimi hamna. Hata mimi adabu hapana.
Kashata?
Mimi hamna hapo.
Kweli? Hizi zenyewe wanakwambia hizi. Hizi.
Hivyo.
Hizi hii ndo ladha.
Labda nifumbe macho. Au nivae miwani ya mbao.
Jungo. Hivi. Tutawaonyesha. Tutawaonyesha tulichokuwa nacho, tutawaonyesha hapa, maana ni vitu vya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha maafa.
Hapana, jamani.
Tutawaonyesha.
Ina maana kwamba alikuwa hajamuona.
Hivi aliviona, lakini sasa kuna muda wewe unajua yule baada ya kutoka kule akatafuta sehemu ambayo ina wasfa.
Akasema unavaa miwani ya mbao.
Hata ma ex wakiona kwamba yeye kaenda sehemu fulani aumie, kaenda kwa mtu mwenyewe kunizidi mimi.
Ex aumie kwamba umenipiga, wanasema ile umempiga teke chula. Wewe unajua umemnani, kumbe umemuongezea mwendo.
Umemuongezea mwendo.
Kwa hiyo ndio alichokuwa anataka yeye, ndio.
Ndio hicho. Akasema sasa ngoja nikuonyeshe kama mimi naweza kutembea na watu wenye wasfa. Ndo akaenda kule.
Mama, ndio hivyo. Ndio hivyo adabu.
Kama jembe. Keka mpini hapo ulimi. Ulimi keka mpini hapa.
Tena unamaliza eka moja siku tatu tu.
Sasa bwana, ndio sababu bwana anasema bwana yule hakumpenda. Sema alifika kule kwa sababu alikuwa anahitaji okoto, anahitaji wasfa. Na kweli wasfa ameupata.
Okoto. Na wanasema alikuwa anafuata mavazi. Tunajua sisi wadada tunapenda vitu Vile class kama watu wanakuambia nimenunua nywele milioni 22, milioni 20, kwa hiyo naye akawa anataka aingie sehemu hizo.
Classic. Aonyeshe kwamba bwana na mimi na mtu wangu ananizingatia hivi vitu kwa wakati navipata.
Vitu kama hivi ndege ungepanda wapi jamani? Ukiangalia yule mwingine yule hawezi akakutolea ndege kwenda na kurudi sijui nini, Hapana.
Uende sehemu urudi. Hiyo alikuwa anasafirisha sehemu kwenye mahoteli Zenji.
Hizi helicopter wana kodi kabisa.
Mimi na mke wangu tunaenda Zenji kula bata, tunaenda kupumzika tu.
Kabisa.
Alafu tunarudi.
Kwanza kitu chengine ukiangalia adabu, kila sherehe iliyokuwa inafanyika kwa hapa Tanzania yule mtu hakosi.
Wapo.
Achana na mwanamke, mwanaume.
Yeye mwenyewe yani.
Zungu, kila ushaenda sherehe yote Zungu apewe mwaliko.
Na anaanzaje kutoka mwaliko?
Alafu sasa ukiangalia Na mwaliko wake ulikuwa ni VIP.
Yule mtu mkubwa. Yule ni mtu mkubwa kwa sababu yule moja ya sherehe ambazo alizifanya dua tu nyumbani kwake. Kuna alimuita spika wa bunge. Yani spika wa bunge Tulia alifika nyumbani. Yule ambaye spika akiongea watu wanafanya.
Na sasa hivi unaambiwa amekuwa kama mtu mkubwa sio Tanzania hata nje.
Yule ndio kiongozi wa maspika wote duniani.
Fanya masiara.
Anakuja nyumbani kwako. Anafika pale alafu alivyofika akamtambulisha.
We. Kama kawaida yake.
We yule mashekh wakubwa. Masheikh wakubwa sana aliyotambua. Huyu ndo mke wangu. Huyo ndio Lazizi.
Huyu ndio ubavu wangu.
Ubavu twiga. Mwanamke mrembo kweli kweli.
Mwanamke akitembea mwendo taratibu, anatembea kama anakuita.
Anavutia huyu.
Mwendo wa malingo.
Afana ile.
We.
Anambia, umeona chombo hiki? Umeona chombo hiki? Anaita kwa chombo, umeona? Mwanamke mrembo kweli kweli huyu.
We. Mashallah.
Mashallah.
Haya saizi sasa.
Haya sasa. Ndio jogoo. Hapa tu kuruka hapa. Unadhalilishwa mitandaoni huko.
Au punda baby mizigo.
Wanawake nyinyi, lakini wanawake nyinyi mna roho mbaya, yani mnakaa siku zote. Basi si bora mwambie mwenzako kabla mjaachana, bwana rekebisha kitu fulani ila tunaachana. Ila rekebisha hicho kitu ukipata mwingine.
Na mimi kitu chingine nilichojiuliza. Ina maana yule si tunajua kwamba ana watoto. Mwanaume.
Ana yule nani yake anaitwa
Mwanaume ana watoto wake.
Ana wapo.
Sasa.
Si ana yule binti anaitwa nani?
Sasa najiuliza hivi, kama mwanaume ana watoto, ina maana hili tatizo limemwanzia saa hizi?
Mimi sidhani kama, mimi sioni kama ana tatizo. Tatizo ana. Yaani
kwa hiyo tuseme kwamba kama ile mtu unatafuta sehemu ya kuponea.
Ya sio kuponea. Kuna pigo kilipiga sisi wanaume lazima tuumie, ni hilo hapo. Yaani hilo pigo hivi kwa mfano, unajua unaweza mtu akasema adabu hana hela yule, moneni vile vile. Lakini nikitoka nikaangusha mjengo pale, watu wataamini.
Wataamini kwamba una
kwa moja. Sasa hiyo mimi nitaaminisha nini? Kila mtu nitamwaminishaje? Nitafute mmoja akawatangazie au? Kwa sababu ukitangaza manake tayari kila mtu ataamini. Kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko na mimi.
unajua Unaona ukipigwa pigo kama hilo, unatafuta mtu. Unakaa naye mwezi afu mimba
Kwamba ndo ukimpa mtu mimba ndo ataamini kwamba
ndani ya muda mfupi tutaamini. Tutaamini, yani sio muda mrefu, yani ndani ya muda mfupi.
Lakini yule unajua katoka hivi hivi. Sasa kama anaondoka maana katoka kapa. Tunajiuliza yani kaingia kwenye ndoa afa anaondoka kapa kweli?
Hawezi ondoka kapa, tayari washafunga ndoa ya kisheria.
Yaani kapa namaanishaje? Namna gani vipi yani? Kwa sababu unajua wanasema ndoa majibu yake ndiyo.
Kwani ndoa yao sina mwaka mmoja, si ndio mshatimiza?
Inaenda miwili.
Inaenda miaka miwili. Miwili sijaisha. Tuwezi kuhesabia miwili ambayo haijaisha. Tufanye yule Ruby na yule mwingine yule alidumu nao kwa muda gani? Unajua kitu kingine nikwambie nini? Kubeba mwanamke. Kubeba ujauzito wa mwanaume. Asilimia kubwa ni huwa mwanamke mwenyewe anapanga.
Mwanamke mwenyewe ndio Anapanga.
Ndo anapanga. Unaweza ukawa mwanaume unakubali, unatamani mimi nikubebee mtoto wako, naelewa. Ila mimi mahesabu yangu mimi kwako bado. Ndio maana unaweza ukakuta wanakaa muda mrefu kama hawana matatizo. Tuachane na mmoja hapo kati yao wanakuwa na matatizo. Unanielewa? Kwa watu ambao wanakuwa hawana matatizo, wanakuwa tu wamepanga, bwana, nilizie tu kubeba. Unajua si wadada tuna njia nyingi sana za kubeba mimba.
Ya, njia zipo nyingi sana.
Ukiachana kumeza mapituma nini, tuna vitu vyetu vya chini chini. Kwani nikitaka kubeba mimba chapu nabeba, nisipotaka kubeba mimba hata miaka 4 na uwezo wa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo mwanaume utasumbuka, utasumbuka, mimi sibebi mimba.
Uhitaji kabisa. Basi taarifa ndio hiyo hapo ambayo tumekusogezea leo bwana. Ni taarifa ambayo imeongea ile Maimartha. Na ameongea mengi sana, lakini ni moja ambayo imeteka headlines ni kukutwa chupa yenye picha ya Haji Manara kwenye nyumba yake mwenyewe Manara.
Ndio. Bwana,
Yaani chupa imekutwa na picha. Manake kafungiwa kwenye chupa.
Ni chupa asinaniliwe. Alafu nakumbuka hicho kitu hata naniliwa Harmonize kuna nyimbo yake ile fulani. Na yeye umenifungia kwenye chupa sijui nini.
Ameloa. Ameloa.
Aliimba, unakumbuka?
Ameloa.
Na yeye alituonyeshia mfano huo.
Akaonyesha mfano kama ipo kwenye chupa aje tu.
Au kama aligundua fulani hivi.
Bwana, bwana vipipi bwana. Usisahau kumgombanisha bwana kukoa na bwana mwenzetu kule, acha. Acha kabisa, usigombanishe bwana.
Lakini mambo yanaendelea yale yale.
Yale yale yanafanana of course alichokiimba ndo hichi ambacho tunakiona.
Ndio.
Kwa hiyo ameniweka kwenye chupa ndo maana natamba. Afana kama anahangaika hangaika hivi.
Umeona? Anahangaika hangaika.
Kwa hiyo ndo mfano wa yeye kuwekwa kwenye chupa ni ule pale.
Jamani.
Yaani kafungiwa.
Kwa hiyo akili zimenaniliu, akili sasa zimefunguliwa.
Kafungiwa.
Jamaa.
Ni mwendo wa hivi tu hivi. Yaani unakuta huko humu.
Ndoa chap chap.
Ukiwa humu wewe ukiambiwa baba nunulia abaya, unanunua matatu kwa hasira.
Ndio. Ndio.
Akisema baby nahitaji gari, ununue ST, wewe utaenda kununua gari ya maana. Akisema baby na shida 10,000 unatoa laki. Sijui umenielewa?
Yaani wewe unakuwa unazidisha.
Ukikaa mbele za watu wewe, ukikaa mbele za watu.
Hautoi kile kile.
Ukikaa kwa mfano sisi wanaume, ukikaa na wanaume zako, utamsifia mkewe, mke wangu mimi mzuri, mke wangu anafaa, mke wangu ndo kila kitu maishani mwangu, hadi sijui na kitu fulani, mpenzi wangu mimi ananifanyia kitu, ananipikia wali mimi wali una kama nazi.
Mwanzo mwisho mpaka wanakushangaa. Wali nazi.
Yaani unachanganyikiwa, unaongea mpaka unachanganyikiwa.
Mpaka wenzako wanakushangaa huyu hakuwepo kwenye kikao cha mwisho.
Sasa ndo nakupa ushauri Pipipi. Maana hapa tulikuwa tunakupa ushauri kamera iko on. Sasa watu wajue kabisa nilikuwa naomba ushauri Pipipi, mpenzi wake amfunge humu.
Jamani, popote alipo.
Humu. Mshika zawadi yako hii.
Asante sana Adabu. Ngoja nikae naye.
Hiyo ukamfunge humo.
Kwa hapa ninachotakiwa ni kufanya ni kubadilisha tu picha kuweka ya mpenzi wangu.
Hapo unaweka picha ya mpenzi wako afu unanuia. Hakikisha unanuia humo mpaka karatasi inabadilika rangi.
Nanuia maneno. Ina maana kipindi nanuia yeye asiwepo. Niwe peke ya mimi na chupa tu na picha.
Hataki kuona. Yaani aje kuiona siku anakufukuza, hiyo iki expire hiyo shughuli imeisha.
Kwa hiyo nitakuwa naweka kwa muda gani?
Hata kwa mwenzetu kule je, shughuli imeisha, ime expire. Ilibidi akaitafuta nyingine, akailinyuka, kajisahau.
Akarenew. Saa amechelewa.
Sifa zishakuwa nyingi. Ukijisahau tu basi.
Basi itabidi
Alafu baya hiki kitu ukilificha siku unaachika linaonekana hili kuliko hata kitanda. Yaani linaonekana bonge la dude.
Kwani hizi na zile zinakuwaje? Zinakuwa hivyo, mtu anaficha mwisho wa siku zinaonekana.
Ndio hivyo linaonekana. Sasa mwisho wa siku hilo ukilificha.
Sasa mimi nitajitahidi jamani, na nikisahau nitakuwa namkumbusha adabu. Anikumbushe kumbushe bwana pipipi. Nenda kalinyu.
Kalinyuli chupa hilo umweke umtaje jina lake.
Ndi jamani, ujanja ni kuwahi mjini kama hivi, chupa na picha. Changamka mwanamke mwenzangu, changamka.
Kabisa, mapema. Tuambie kwenye maoni hapo, je, ulishawahi kufanya kitu chochote cha kumfanya mume wako ama mke wako asitoke pembeni au asichepuke?
Ndio.
Lakini hiyo njia ni ya kishirikina. Tuambie kwenye comment hapo, je, inafaa au haifai?
Na inafanya kazi au haifanyi kazi?
Tuandikie kwenye comment. Inafanya kazi au kanjanja? Pia tuandikie.
Ili tujue kabisa.
Sio wanapoteza muda hapo kusema chupa, kumbe akitoka hapo hamna shughuli.
Unalitikisa hivi kumbe ndio unakuwa kama unamweka akili zake zikae vizuri.
Ndio shughuli inabaki kwa vile. Sasa Pipipi, sisi tuna sign out kwenye Gossip Table.
Yeah.
Hope utakuwa umeenjoy kile ambacho tumekusogezea, lakini sio cha mwisho kwa sababu sisi umbea wote unao happen tunakuwekea mezani.
Ndio. Tupo hapa.
Alafu za ndani kabisa.
Na kama kawaida yetu hatupoi.
Za ndani.
Kila kitu kipya tunakuletea.
Tunachimba, tunakuletea. Basi fika pale YouTube, subscribe, bonyeza alama kengele, comment, like na kushare kwa kwanza kupata taarifa zetu. Fika pale Instagram, andika 69Mediatz, follow your page, maisha zidi kwenda, au sio? Shout out you.